Nataka ndani ya wiki moja niwe nimejua nini kimetokea hapa. Sasa naamini kwamba wapo hapa tunaojua kilitokea nini. Hawa jamaa huko walikotoka wakaja mpaka Ngula kumfuata huyu nani Matias, eh? Joseph Matias. Walikuwa na akili yao. Mimi niliamini kwamba huu uchafu wa kutafuta watu kwa viungo vyao ulishamalizika. Niliamini kwamba hao Watanzania wenzetu ambao wanaamini kwamba wanaweza wakatengeneza maisha yao kwa kutumia viungo vya wenzao, mambo haya yalishapitwa. Niliamini hivyo. Hii imenidhihirishia kwamba sio kweli. Sasa mimi nataka nikwambieni, afande RPC unanisikia, wiki moja, na yoyote aliyehusika wiki moja, lazima tufike sehemu tuheshimiane mjini. Haya mambo yalishakwisha. Haya mambo yalishakwisha. Hawa ndugu zetu albino wenye ulemavu wa ngozi wana haki ya kuishi ndani ya Mwanza hii ambayo Mama Samia ameniteua mimi nisimamie kwa niaba yake. Wana haki ya kuishi ndani ya mkoa huu bila kubugudhiwa na mtu yeyote. Na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu aliyeniumba kwamba hawa mabwana wakishindwa kuwapata hawa jamaa hawatoshi, na nitawaondoa. Nitamwomba rais niwaondoe wasaidizi wangu wote, kwa sababu nataka watu waishi kwa amani ndani ya Mwanza. Sasa kwa sababu kila mtu anaishi kwenye nyumba yake, naomba muishi kwenye mazingira ya usalama wakati mimi nasafisha nyumba yangu. Ndugu zangu wote wenye ugonjwa wa ulemavu wa ngozi, maalbino katika mkoa wa Mwanza, Shinyanga, Tabora, sijui mkoa wa Mwanza, nataka muishi na amani. Kwa hiyo mimi ninachukua ahadi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, na naapa kwamba waliofanya kitendo hiki hapa, mimi nimekuachia Mauli. Maili nimekuachia kwa sababu naamini kwamba wewe, usalama wa taifa, jeshi la akiba, sijui nani, mna uwezo wa kunipa huyu mtu ndani ya wiki moja. Siku 7 tu. Kiruhusu mambo haya yaendelee katika Mwanza yetu, mtaweka mazingira ya watu kuogopa kuishi na sisi. Hili si jambo la kulichekelea. Mtaweka mazingira ya watu ambao wanataka kuja kushirikiana na watu wa Mwanza kwenye harakati za maendeleo, watu watasema hapana tu. Hili jambo ni baya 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 baya, na limetia doa hapa Ngula, na yani doa kubwa sana. Kwa hiyo nataka tukubaliane, kwa wale wanangula wanaojielewa na wananielewa ninasema nini, mimi nitatengeneza mifumo ya wao kuja kusema tuna imani ni fulani fulani, kwa sababu huyo fulani anakaa nyumba fulani na tangu siku hiyo hatujamuona.
Jamani, tumrudie Mungu, tuwe na hofu ya Mungu, tuhakikishe kwamba Tanzania yetu inakuwa salama na mkoa wetu wa Mwanza unakuwa salama, ili tuendelee kufanya kazi zetu. Sasa tutaanza kuogopa kwenda tena shambani. Sisi tuwe ombaomba mpaka lini? Wananchi wa Ngula tuwe ombaomba mpaka lini? Twende kila barabarani mkute tunaombaomba? Tunapaswa sisi tuchanganyikane katika sehemu mbalimbali, tushirikiane katika siasa, tushirikiane kwa mambo mengine ya kijenga Tanzania yetu. Sasa kama jamani mtatufanyia hivi, tutaogopa. Tunaomba kwa kweli, mkuu wetu, tunashukuru kwa kuwa pamoja na sisi, umelia pamoja na sisi, pamoja na watu wa Ngula.
Lakini nataka kusema jambo lingine kwamba hapa katika Kwimba hii, mkuu wa mkoa, bado kuna changamoto.